Na gavana wa Nairobi Mike Sonko ameongoza shughuli ya ubomozi wa ukuta katika mtaa wa South C hapa Nairobi. Ubomozi huo umefuatia kauli yake hapo jana kuwa majengo aina yoyote kwenye ardhi ya umma yatabomolewa ili kupisha miradi ya umma mkiwemo upanuzi wa barabara. Idadi kuu ya majengo au kuta sehemu hizo amedai ilinyakuliwa na vigogo waliokuwa serikalini. Sonko amesema kwamba mijengo haramu jijini haitazuia miradi ya maendeleo ya kaunti. Ubomozi wa leo umehusisha ukuta uliokuwa ukiziba mradi wa barabara katika eneo la South C hapa Nairobi.
Bomoa! Hai! Tunataka barabara saa hii, hatutaki. Saa hii, saa hii. Bomoa!
Huyo ni former commissioner of lands ambaye wakati mmoja aliwahi kuiba mashamba mingi sana ya umma, na mimi naona tu polisi na askari wangu wa kaunti wakipiga maskini illegal structures peke yake. Ndio tuna support Nairobi ikuwe safi, lakini hata hao matajiri wanajiita untouchables, pia lazima sheria ifuatwe. Law should not be applied selectively in Kenya. Sio tumekubaliana? Nobody is above the law.
Pia Your Excellency Governor, hapa Lang'ata tuko na shida kubwa sana kwa sababu public land nyingi sana ambazo zinafaa kuwa ni viwanja za public za watoto wetu kuchezea mpira ama kuchezea zimegrabiwa, na tunataka tushukuru sana kwa sababu tunajua unatusaidia ili tuweze kureclaim hizi public land ambazo zimegrabiwa hapa.
It has been a big struggle, a very big struggle for the past about 10 years that we should get this road now. We're talking about 10,000 residents in this area, who have really suffered. And today I think this is a blessing dawned.